Baada ya kushuhudia Simba Day, hii leo ni zamu ya wananchi. Ni Jumapili ya kijani na njano katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na tayari wananchi kama ambavyo unapata kushuhudia hapo wamekwisha kuanza kujitokeza katika uwanja huo ili kuendelea kujaza uwanja na kwenda kushuhudia burudani. Wacha tu nikwambie ama nikueleze kuhusiana na siku hii ya leo ambapo inakwenda kufanyika na ratiba nzima. Unatamani kujua itakuwaje? Basi salia hapa hapa, maana tutakuletea taarifa mbalimbali kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hapo baadaye kwenye wiki ama kilele cha wananchi, utakwenda kuchezwa mchezo baina ya Yanga dhidi ya Red Arrows, ambapo leo hii ni kilele cha siku ya wananchi ambayo inafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na kinachoendelea hivi sasa ni mashabiki wao wanaingia uwanjani wakiwa wanaingia kwa ajili ya kwenda kuandakiza, lakini pia kushuhudia burudani ambayo itaambatana na burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali. Mmoja ya wasanii ambao wanakwenda kutoa burudani ama watawaburudisha wananchi hii leo ni Harmonize, ambaye siku chache zilizopita tumeshuhudia akiachia wimbo wake wa Yanga, lakini pia yupo Marioo, ambapo pia kutakuwa na mchezo wa soka kati ya Yanga Management ambao wao watakwenda kuumana dhidi ya wasanii wa Bongo Movie. Na tumeshuhudia wiki ya mwananchi kwa siku zile zilizopita ama kwa mwaka wa jana ilikuwa ni moja ya wiki nzuri, wananchi walijitokeza kwa wingi. Lakini msimu huu moja ya jambo ambalo watu wanalingoja na wanasubiri kwa hamu ni kushuhudia, je, wananchi wanakwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo walifanya watani wao, ama wao watakwenda kufanya nini? Lakini hayo yote tutakwenda kuyashuhudia. Lakini pia watu wanangoja kwa hamu utambulisho wa siku ya leo utakuwaje, ukizingatia Haji Sunday Manara yuko pale na Ali Kamwe. Je, watakwenda kuwatambulisha wachezaji kwa aina gani ama kwa namna gani? Pia miongoni mwa jambo ambalo linangojwa, linatazamwa na linasubiriwa kwa hamu ni hilo ambalo unapata kulizungumzia. Wako nyota mbalimbali hii leo watakwenda kuonekana, Aucho, Aziz Ki, lakini pia Chama, Prince Mpumelelo Dube pamoja na Baleke. Ni siku ya wananchi, nasi tutahakikisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho tutakuripotia taarifa hizi uweze kufahamu zaidi kile ambacho kinaendelea, burudani mbalimbali ambazo zitatokea. Lakini tuandikie maoni yako, tuambie kuelekea siku hii ya wananchi hii leo, wewe una nini la kuzungumza? Unadhani itakuwa ni siku ya aina gani? Je, itafana zaidi ya ile ambayo tulishuhudia pale jana, ukizingatia tayari maandalizi yanaendelea Benjamin Mkapa kubandua stika zile ambazo zilikuwa zimebandikwa jana na kuweka sasa stika za leo, ili kwenda kuangalia nini kitachokwenda kutokea. Majibu ya maswali mengi yatakwenda kupatikana hapo baadaye tu. Tamasha la wananchi litakuwaje? Wao pia wametangaza kutamatisha ama kumaliza tiketi zote na kutangaza kwamba rasmi uwanja umejaa. Usiache kusubscribe, like na kucomment.